Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mdau wa urembo, ambaye pia umekuwa ni mdau na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii especially mjini Instagram. Nina uhakika kwa asilimia kubwa ninapolitaja jina la mrembo Official Nai huwa ni rahisi kwa upande wako kuweza kulifahamu ama kubashiri kwamba huyu ni mrembo wa design gani. Miss B, najua pia na wewe kwa upande wa Official Nai sio jina geni sana.
Of course.
Moja kati ya majina ambayo unafahamu.
Yeah.
Tunapolitaja jina la Nai ni kitu gani ambacho wewe kinakuja haraka kichwani mwako?
Kiukweli Nai.
Ndio.
Labda naweza nikasema ni aliyekuwa mpenzi wa Moni Central Zone.
Central Zone. Yeah, na mimi pia naweza nikasema kwamba ni video vixen maarufu sana, lakini pia ni video vixen ambaye amekuja kwenye ulimwengu huu kwa sababu ya uwepo wa Moni Central Zone. Japo naye sasa hivi amekuwa ni kama mtu maarufu sana Instagram kuliko vile ambavyo labda tungetegemea. Unajua ma video vixen walio wengi wakishashoot video wanaendelea na maisha yao, lakini naye kila siku kwa social media platforms, kwa parties kadhaa tunakuwa tunamsikia mara kwa mara. Yani amekuwa hakauki sana kwenye midomo ya watu,
Ni vile sasa hivi ameamua kujiongeza na yeye anaimba tena.
anaimba tena. Lakini pia sio tu kuimba, niseme tu amejiongeza kwenye nyanja nyingi. Sasa hivi naye anamiliki pia saruni
Ah, yes, kitambo kidogo.
na sasa hivi imekuwa ni maarufu nadhani kwa sababu pia amejiweka karibu na macelebrity wenzie pia.
Itamsaidia.
Yeah. Nai amekuwa akisikika na kuonekana pia kwenye party nyingi. Nakumbuka party za Wasafi waga hakosi mara kwa mara, lakini pia nimemwona kwenye baadhi pia matukio mbalimbali, event kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza, nimekuwa nikiona. Hebu labda tuzungumzie hiki ambacho nakiona mimi kwa Nai. Ndio.
Ujue kuna vitu usiniambie nacheka kwa sababu gani Bili?
Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna binadamu wanachekesha duniani. Na wanachekesha nitakapokuambia hata wewe ndo utakapojua ya kwamba kwa nini wanafanya nini?
Wanachekesha.
Wanachekesha. Kiukweli kama mwanamke kuna vitu vingine inatakiwa uvipunguze.
Ndio.
Urembo uwe na mipaka. Unaona eh? Kuna urembo unatakiwa ufanye, kuna urembo mwingine hauna ulazima wa kufanya nini? Wa kuufanya.
Hawakufanya. Okay.
Kwa mfano, kama hiki ambacho kimefanya nini kimejitokeza kwa Nai. Nikikwambia wewe mkeo akiwa hivi utaenjoy, utafurahi, yani utafurahia maisha hayo au utakuwaje?
Ni kama ulivyosema, inategemea kwa sababu mke wako akiwa hivi kwa purpose nadhani nitaenjoy, lakini pia akiwa hivi kwa sababu ameamua kuwa hivyo nadhani nakuwa haileti maana. Lakini pia warembo zangu wote ambao wamekuwa wakitusikiliza wanafahamu kuna ambao wako hivi na wanakuwa hivi for the purpose, kwa hiyo huwa pia ni vizuri. Lakini sasa ndo kama ulivyosema, urembo umekuwa kama vile unamtesa. Naangalia anavyohangaika kufungua kizibo tu cha chupa na sio kushika jembe la kulima. Ni nomo.
Unazungumzia jembe. Vipi kuhusu kusafisha mwili wako?
Ni kusafisha mwili akienda sehemu za muhimu ambazo ni lazima aende, si ndio?
Ehe, inakuwaje?
Kuna taabu. Sasa sijajua nini kitakuwa kinaendelea huko. Sema kuna njia nyingi of course sasa hivi kuna, sio lazima utumie maji na kujisugua na hivi vidore.
Ndio hivyo. Okay.
Unaweza kutumia tishu na vitu vingine sehemu kama hizo pia.
Na kwa pointi hiyo basi wewe unaweza ukamruhusu mkeo akawa hivi. Lakini Bili, nimeona ujue kuna kitu hapa nilikuwa nacheka.
Ndio.
Kuna mtu hapa anakwambia mwashamba, anakwambiaje mtakuja kujitoa kizazi bure jamani.
Ndio.
Kucha gani hizo kwa mtoto wa kike? Kwa hiyo ndo comment pekee ambayo imenifanya nifanye nicheke, kwa sababu ukizingatia ni kweli.
Ucheke.
Mtoto wa kike sawa, unafuga kucha, haujazuiwa na mtu, lakini unafuaje?
Ndio.
Au ndo unafulia mashine sawa, unayapeleka sijui laundry sawa, unafanya sijui nini, okay, hatukatai, lakini kuna mambo mengine, kuna kupika, kushika kisu, kukata nyanya, kitunguu, kufanya nini, vitu kama hivyo vidogo vidogo.
Ndio. Kumshika mtoto pia.
Kumshika mtoto, yani hata pengine kuvua tu nguo.
Ndio.
Ujue kucha zikiwa ndefu sana pia inaweza ikawa kero. Unaweza kuwa unataka kuvua nguo mwenyewe zikakutoboa hata jicho.
Jamani,
Inakuwa ni hatari.
Kabisa.
Bwana, mimi nimependa sana kwanza nilivyomuona kiukweli, binafsi nimependa.
Nimegeuka.
Nimependa kucha.
Okay.
Nimesema nimependa kwa sababu huwa ni kucha ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya sehemu maalum. Sasa tunavyokosea sisi wa Tanzania, wa Bongo tulio wengi, ni kwamba huwa tunaiga kila tunachokiona pia mtandaoni. Unajua kucha kama hizi tunaziona sana kwa wanamuziki wa mbele wa nje ambao huwa hawana changamoto kama ambazo sisi tunazo. Sisi tunahangaika na mambo mengi. Kwa mfano mrembo wangu naye nadhani ni mtumiaji mzuri wa magari ya kukodi kwa njia ya Uber, Taxify, Bolts, lakini pia pikipiki na vitu vingine.
Je, kama ana nanili? Je, kama ana gari yake?
Hata kama na gari, hata kama na gari ni mtumiaji mzuri. Kuna sehemu ambapo anaweza akafika gari kawa na tatizo akashuka ili aweze kufanya jambo. Akiwa hivyo anakuwa anapata ugumu sana kuweza kufanya hilo jambo. Yeah, that's what I mean. Lakini pia kwa upande wa wale ambao wanapenda urembo, anadhani pia sometimes hizi ni lazima zifanyike kwa upande wa kile tunachokiita muonekano wa nje kama shopu na vitu vingine.
Zamu yangu sasa. Jamani, HAS_BILLION ameongea kuhusu swala la kupendezwa na muonekano wa NAI, especially kucha.
Ndio.
Amependa kucha za NAI kiasi kwamba anashindwa kufungua hicho kimfuniko, hiyo ndo raha yake. Lakini kwa mnyie, mimi natamani waulize wanawake wenzangu, watoto wa kike kama mimi.
Unaichonganisha.
No, I'm asking them.
My point ni kwamba amependeza, yes, amependeza kwa sababu ya kila ambacho alikuwa amekilenga, not kwa maisha ya kawaida ya kwenda kuendeleza maisha ya kawaida ya
Na subiri niwaulize basi. Okay. Basi subiri, basi subiri niwaulize wanawake wenzangu. Jamani, sinaongea na wanawake wenzangu mimi.
yeah.
Kwa wanawake hii hapa naomba niwaulize.
Ndio.
Kwa mtoto wa kike kufuga kucha ndefu, yani I mean kubandika, maana hizi sio hata za kufuga. Kuweka kucha bandia kiasi hiki, ndefu kiasi hiki, ni haki, ni kweli, eh? Yaani kwa mtoto wa kike kufanya hivi vitu ni haki? Ni sawa, anatakiwa afanye hivyo. Lakini pia hata wanaume pia nawauliza swali hilo hilo. Imagine kwamba ni dada yako, mkeo au mtu yeyote yule ana, yani wa karibu, ana muonekano wa design hii, mikucha kama ibilisi.
Ndio.
Wewe unachukuliaje?
Sasa usitukane. Eti bwana
Ibilisi sio nanili jamani.
mrembo wangu ambaye umekuwa ukifuga kucha kama hivi yani kwenye mapicha Instagram nini tunaona mara nyingi mnadamshi, likes zinakuwaga ni nyingi sana, watu tunapenda.
Sio
Lakini pia mtuambie na nyie, hivi huwa mnafuga kwa sababu gani? Ni kwa sababu labda
hawafugi, wanabandika. Uliza huwa mnabandika.
wakibandika ndo wanazifuga pia, kisha maliza wanazitunza kwa kipindi kirefu.
Huwa mnabandika kwa sababu gani?
Bwana, hivi si huwa mna enjoy kuziona hivi? Lakini pia vipi maisha mengine huwa yanaendelea vipi? Ningetamani kusikia mwana HAS_BILLION leo. Bwana NAI ameamua kuwachanganya watu wa mitandaoni kwa kufanya hiki ambacho ameweza kukifanya. Sasa mimi nahitaji kusikia kwa warembo zangu, lakini pia watu wangu ambao wana wapenzi wao. Je, unaweza ukampa 50,000 akabandike kucha kama hizi? Vipi kwenye mambo mengine?
By the way, mi naomba niseme tu ya kwamba NAI ni mrembo mzuri, yani ana muonekano mzuri, anapendeza, lakini kuhusu swala hili inabidi kidogo ajiangalie. Ni star kweli, lakini tuangalie angalie na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.